Hebu nikusanue jambo ambalo labda lilikuwa linakutatiza kwenye ishu ya Feisal Salum Abdallah. Yaani ni kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba ametumia akili moja ambayo anaamini mara baada ya kumaliza mkataba wake kwenye klabu ya Azam FC inaweza ikawa ni nafasi pekee ya kuweza kumsajili kijana huyo Feisal Salum Abdallah, kwa sababu huu ndo utakuwa ndo mwaka wa mwisho ambapo Yanga yani watakuwa wanapata asilimia zao pindi Feisal Salum Abdallah atakavyoweza kupata nafasi ya kusajiliwa kwenye timu nyingine. Lakini endapo akamaliza mkataba huu ndani ya mwaka huu na msimu huu, basi Yanga hawatopata asilimia yoyote wala pesa yoyote ya transfer. Na hiyo ilikuwa ni kutokana pia na aina ya mkataba walioingia kati ya Feisal Salum Abdallah pamoja pia na kikosi cha wananchi. Na ndio maana pia jambo ambalo mwekezaji wa klabu ya Simba aliona kwamba kwa akili anayoiona ni kwamba heri Feisal Salum Abdallah akamaliza mwaka wake mmoja, alafu miaka mingine ufuatilia itakuwa ni rahisi. Lakini mpango wa Feisal Salum Abdallah kutua kwenye klabu ya Simba na hata mapenzi ya Feisali yako pale pale. Usidanganywe na wachambuzi, usidanganywe na habari tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba mpango kazi wa mwekezaji wa klabu ya Simba na Feisal Salum Abdallah uko pale pale. Sema shida ilikuwa ni kwenye mkataba, kwa sababu pesa ambayo ilikuwa imetajwa, yani kiuhalisia, yani kama Yanga na yeye angehitaji pesa aliyokuwa anaitaka, yani ni sawasawa na kumlipa mchezaji ndani ya mwaka mzima bilioni 3 kasoro. Sasa kwa hesabu za haraka haraka mchezaji wa ndani, alafu kwa mwekezaji wa klabu ya Simba, kwa sababu yeye kwake ni kama biashara, kwa hiyo kesho na kesho kutwa haitomaanisha kwamba eti Feisal atakuwa na uwezo wa kuuzwa zaidi ya bilioni 4 ama 5. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo pia kwa mwekezaji wa klabu ya Simba yuko sahihi kusubiri mwaka mmoja upite ili mradi waweze kufanya transfer nzuri kutokea kwenye klabu ya Azam FC kwenda kwenye klabu ya Simba. Na uzuri ni kwamba Azam FC na klabu ya Simba kuna good connection na mawasiliano ni mazuri sana kwa viongozi. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na utata wowote, sema tu baadhi ya mashabiki walishindwa kuelewa kwenye issue ya mkataba ambapo Yanga ndo walitia ugumu dili la Feisali, lakini haikumaanisha kwamba eti mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba na hata mwekezaji wa klabu ya Simba hakufanya mazungumzo na Feisali wala hakuwa na nia na Feisal Salum Abdallah. Kila mmoja anajua ubora na uwezo wa Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo akisema kwamba hawamhitaji katika klabu ya Simba, huo ni uongo wa hali ya juu, kwa sababu hata wenyewe Yanga wanamtaka Feisal Salum Abdallah leo kesho. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika, lakini cha msingi naweza nikasema kwamba tukutane kwenye upande wa comment, na hisi utakuwa umenielewa kile ambacho labda kilikuwa kinakutatiza kwenye dili la Feisal Salum Abdallah.